Na walimu pamoja na manaoza katika mchezo wetu namba 116 kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Kulia kwangu ninaye mwalimu wa timu ya Simba Sports Club, Mwalimu Juma Mgunda. Mwalimu, mashabiki wanataka kusikia kutoka kwako, nini umejiandaaje kuelekea katika mchezo huo wa kesho? Karibu sana.
Okay, nashukuru sana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana na nyinyi waandishi leo na kukutana nanyi hapa Tanga leo ni jambo jema. La pili ni kwamba nataka niseme tu jambo moja tu kwamba tunacheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Coastal Union tumeshayafanya. Tunawaheshimu sana Coastal Union, moja ya timu nzuri, na mimi nikiwa ni muasisi wa hiyo kuwa timu nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri yenye ushindani kama Coastal Union tumeyakamilisha. Kubwa ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah kesho hao vijana waamke salama, waende wakatimiza wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Mcheza na Polisi Tanzania Kilimanjaro, then karudi Dar es Salaam, kuna training ndogo, kuja Tanga. Hali ya kikosi kwa ujumla, kuna majeruhi yoyote ama kuna mchezaji ambaye utaendelea kumkosa ukiachana wale majeruhi wa kudumu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ni kweli baada ya mechi yetu ya Moshi, siku ya pili yake tulirudi Dar es Salaam kuendelea na maandalizi ya mchezo huu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunachoshukuru ni kwamba hata wale majeruhi ambao tuliwaacha, kwa hiyo nao wako vizuri. Kwa ujumla kwamba tumekuja na kikosi cha wachezaji 22 ambao wako tayari kuitumikia Simba. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuwaombee tu Mungu ajalie leo walale salama, waamke salama, na kesho twende kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Coastal Union kupambana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Na mwalimu, kwanza hongera kwa kurejea nyumbani.
Asante.
Kubwa zaidi nilikuwa nataka kufahamu, kupata walau hisia zako binafsi. Unarejea nyumbani katika mazingira ambayo umekuwa kisoka, umekuwa kocha, umekuwa mchezaji na unarejea safari hii ukiwa mpinzani dhidi ya wapenda soka wa mkoa wa Tanga ambao walikuwa wanakuamini. Sasa hivi unakuwa mpinzani wao kwenye dakika.
Ndio.
Hisia zako ziko namna gani?
Ni kweli ni jambo ambalo mtu yoyote, hata ungekuwa ni wewe ingekutokea jambo kama hili, kuna aina fulani ingekutokea. Nalijua hilo na nifahamu. Mimi nimekuwa ni sehemu kubwa ya Coastal Union kwa muda mrefu. Bahati nzuri nimechezea Coastal Union kwa muda mrefu, na hata nilipokwenda kucheza mpira ughaibuni, niliporudi nilichezea hapa nikamalizia hapa. Nilipoingia kwenye kari ya kufundisha nikaanza kufundisha hapo. Kwa hiyo naamini kabisa kuna ambao ni wapenzi wangu kama Mgunda toka anacheza, kuna wengine ni wapenzi wangu toka nimekuwa mwalimu. Hata ule upande wa pili pia wasiotaka pia wapo vile vile. Hiyo ni sehemu ya maisha, nalifahamu hilo na nalielewa. Lakini kubwa niseme tu wazi, niko Simba Sports Club, ndio kwenye kazi yangu na ndio kwenye ajira yangu. Kwa hiyo mchezo wetu wa kesho baina ya Simba na Coastal Union, mimi nitakuwa natimiza wajibu wangu kama mwalimu wa timu ya Simba. Nafikiri tumeelewana. Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Mungu awabariki sana. Ijumaa karimu. Inshallah tukijaliwa kesho jioni tutaonana. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Mwalimu wa timu ya Simba, Mwalimu Juma Mgunda, na kwa sasa tunaye mchezaji wa timu ya Simba Ali Salim. Ali, mashabiki wanataka kusikia kutoka kwako, wewe kama mchezaji mmejiandaaje na wachezaji wenzio kuelekea mchezo wa kesho? Karibu sana.
Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mungu kwanza tumesafiri salama na tumefika salama, lakini pia kuhusu maandalizi ya mechi ya kesho tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuikabili Coastal Union.
Asante, naitwa Alhaji Zuberi kutoka Ayoma TV. Nataka kufahamu kama wachezaji mnaingia katika mchezo huu kutoka kucheza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania kupata matokeo ugenini, kuongeza mchezo mwingine ugenini. Morali ya wachezaji kama wachezaji iko vipi, hususan kwa namna ambavyo mna michezo mfululizo hususan hii ya ugenini?
Morali ya wachezaji kwanza iko juu. Morali iko juu na pia tunajua siku zote tukicheza na Coastal katika uwanja wa Mkwakwani mechi inakuwa ngumu, lakini pia tumejiandaa juu ya hilo. Kwa hiyo nadhani kesho hakuna kitu kitakachoharibika na tunaweza kuibuka na ushindi wa pointi 3. Sio kulingana na msimamo tu ulivyo sasa hivi, hata ulivyokuwa mwanzo pia tulikuwa na morali tu kama kawaida, sababu tulikuwa tunajua. Yes, tulikuwa tunajua na tuna uwezo wa kukaa juu. Kwa hiyo ilikuwa haitupi shida sana, sababu tulikuwa tunajua nini tunachokifanya. Yes.
Mchezaji wake katika kuelekea mchezo huo wa kesho. Sasa hivi tunaye mwalimu wa Coastal Union Mr. Yusuf Chipo akiambatana na mchezaji wake. Mwalimu, mashabiki wanataka kusikia na kujua kutoka kwako, umejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho ikizingatia umetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Dodoma?
Naam baba. Naam. Kwa kweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata fursa ya kufika hapa. Cha pili kwamba tumejiandaa vizuri na mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba. Ni kweli unavyosema tulipoteza mechi iliyopita pale mwisho mwisho wa mechi, lakini naamini makosa yaliyofanyika tumeyakaa chini, tumeyazungumza, tumerekebisha na tuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta point 3 kesho dhidi ya Simba.
Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ulikuwa na matatizo. Mchezo dhidi ya Dodoma, mashabiki wenu pamoja na nyinyi wenyewe mlikuwa na matarajio makubwa, mlikuwa na kwamba mnaibuka na ushindi, lakini kilichotokea uwanjani ni kitu tofauti kabisa. Swali langu la msingi, mentality ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Siku zote matarajio ni madhumuni ya kila mtu. Kila mtu anatarajia matarajio mema, lakini matendo uwanjani ndio dhihirisha matokeo. Kwa hivyo mentality yetu ni mzuri, tumebadilika, tumezungumziana makosa tuliyofanya, tumeyarekebisha na naamini kesho tutapata matokeo tofauti.
Mlikuja na 4-3-3 katika mchezo uliopita, then goalkeeper wako alikuangusha na ulikiri kwenye interview ile. Kuelekea mchezo wa kesho, tutarajie mabadiliko yote kwenye kikosi kuanzia na nafasi ya goalkeeper?
Kwa kweli mifumo ni njia moja ya kucheza mipira na kila mechi zinapishana. Mechi ya Simba na mechi ya Dodoma ni mechi mbili tofauti na watu tofauti kabisa. Kwa hivyo naamini pia kesho tutaona vitu tofauti uwanjani.
Asante. Mwalimu, naitwa Alhaji Zuberi natokea Ayoma TV. Tunaomba kufahamu kikosi chenu hakina nafasi nzuri hasa kwenye namna ambavyo uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Mnafunga magoli lakini mnafungwa mengi. Mmefunga magoli 12, mmefungwa magoli 15 mpaka wakati huu. Hampo kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 12 kama sio 13. Namna gani mnaingia kwenye tahadhari kwenda kukutana na timu ambayo safu yake ya ushambuliaji ni bora zaidi ya safu nyingine za ushambuliaji ambazo mmekutana nazo kwa msimu huu?
Kwa kweli ni kweli tunafungwa mabao lakini pia sisi tuwafunga, na ni dhihirisho kwamba uzuiaji wetu ndio kidogo ni tatizo, na tumelifanyia kazi, tumezungumza tuimarishe kidogo uzuiaji wetu kama timu, manake kufungwa ni asili ya mpira na kufunga pia ndio asili ya mpira. Naamini kesho tutakuwa na bidii kubwa sana kucheza na tahadhari kubwa sana katika upande wa uzuiaji au kucheza jinsi ya kucheza vila mpira.
Kuna majeruhi yoyote?
No, hatuna majeruhi yote, tuko timamu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Tunakutana na kocha wa zamani ambaye alikuwa kwenye kikosi ambacho unakifundisha kwa wakati huu, na tunaweza kusema miongoni mwa walimu ambao wanakifahamu vizuri kikosi cha Coastal Union nje ndani, kwa sababu amehudumu hapo katika nafasi tofauti tofauti kama mchezaji kwa mafanikio, lakini baadaye kama kocha na pia amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kuna namna yoyote umejipanga kwenda kukutana na legendari wa kikosi ambacho unakihudumia?
Kwa kweli ni kweli unasema kwamba alikuwa kwenye timu, anajua timu vizuri, lakini naamini tangia aondoke kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hivyo nafikiria ndio anafaa kujiandaa kukutana na sisi. Mashabiki haki yao ni kupata ushindi na kupata mpira mzuri. Tunawaomba waje watushangilie kwa wingi, tunawaomba wakuwe na imani na sisi na watupe subra, ushindi utapatikana.
Assalamu alaikum. Tomorrow game is an excited game.
For us player, it is always excited to play that type of game. So it's an opportunity for us to show and also to judge our level. So I think our morale is good for the tomorrow game. We are ready for that fight. One thing is sure is that tomorrow we are going to give Simba a tough game. It will not be easy. This is our home. This is Tanga. Tanga is for Coastal Union. So tomorrow we are ready for the game. Yes, we are preparing for this game, not today. We know that we knew before that Simba is coming here. So our morale was to play this game, to show what we have in our stomach, and to give the best result tomorrow, inshallah. I can just say for the fans to come and support us. You know, it's not every day that we play against a team like a Simba. So it's just once for all the season. So this is an opportunity for them to show their love for the team, to come out, to support and to push us. They are strong, but I'm not here to talk about Simba. You see, I'm here to talk about my team. Simba, they have their own preparation. We have also our preparation. We are going to play a main game, 11 versus 11. So in football, anything can happen. So me, we don't think about Simba. We think about our own preparation.
So people of Tanga now, they are very happy and they are waiting for that match of tomorrow.
Of course, not only people of Tanga, even us players, we are waiting for that game to show what we have. So tomorrow will be an excited game.
Imeisha.